Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata hii leo. Ni ushindi wenye maana kubwa sana kwa klabu ya Simba, ni ushindi wenye thamani kubwa sana kwa klabu ya Simba. Ni ushindi ambao tumeutafuta takriban wiki nzima na hatimaye tumeupata. Ni ushindi ambao unatupa matumaini ya kuinusa harufu ya nusu fainali. Nafahamu baadhi ya mashabiki wa Simba wangetamani kuona tunashinda magoli mengi zaidi, magoli 4, magoli 5, magoli 3, lakini niwakumbushe tu wanangu wana Lunyasi kwamba hii ni nusu, hii ni robo fainali. Hii ni hatua ya timu 8 bora Afrika ambazo zimesalia. Timu za kuwafunga 4, 5, 3 zinaishiaga hatua ya makundi. Tukifika huku tunabaki wakubwa watupu, tunafungana. Umuhimu ni timu imeshinda. Kwa sisi wana Simba, ushindi huu wa leo tunaopokea kwa nderemo na vifijo vyote. Tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu kwenye mechi hizi za mtoano kitu cha kwanza muhimu ni kuhakikisha kwanza unatumia vema uwanja wa nyumbani, kwa maana home advantage. Of course tumefanya hivyo, tumepata ushindi, ni kitu cha kwanza muhimu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba hatujaruhusu bao. Kwa hiyo ukija kuangalia zile faida za matumizi ya nyumbani, kwa maana home advantage, sisi tumeutilize nafasi zote mbili. Kwanza kupata ushindi, lakini vile vile kutoruhusu timu kufungwa. Mpaka hapo tuko salama sana. Tumemalizana na Orlando kwa hapa nyumbani. Sasa akili yetu yote ni kwenye mechi ya marudiano. Tunawekeza nguvu nyingi kweli kweli hapo, tunawekeza hisia zetu zote hapo, kila kitu chetu wana Simba tunakielekeza Soweto. Niseme tu kwamba tunakwenda kuwana nao huko huko nyumbani kwao. Safari hii hatutarudia makosa ambayo tuliyafanya kwenye mchezo dhidi ya Kaizer. Tunakwenda tukiwa na advantage ya goli moja, tukienda huko ushindi tunautafuta, lakini vile vile sare yoyote ile inatuvusha mnyama. Tuko tayari na safari hii, hakuna mwana Simba kulala mpaka tuingie nusu fainali.
Ahmed, mbona kinyonge sana, inaonekana kama unatoa neno la matumaini.
Si neno la matumaini, ni neno la kiushindi. Tumeshinda.
Sio Ahmed tunamjua.
Ulitakaje nirukeruke?
Ahmed tunamjua anaongeaga na mamlaka, confidence, shangwe, ndelemo, lakini umeongea kwa upole. Yaani inaonyesha kama dalili kama umekata tamaa hivi, yaani Simba ndo basta.
Nataka tukuone kama katika vipindi vyako vya mshike mshike viwanjani, ulikuwa unatangaza kwa.
Hii ni michuano ya mtoano. Tumemaliza mechi ya kwanza,
Na wewe ulikuja kimtoani.
tumepata ushindi, tunafurahia, lakini hatuwezi kumaliza sherehe. Akili inaelekea Afrika Kusini kwenye mechi ya marudiano. Kuniona ninafurahi kwa asilimia zote. Tukutane Mwalimu Nyerere International Airport tarehe 25, mnyama akiwa anarejea kutoka Afrika Kusini akiwa ameshatinga nusu finali. Lakini kwa sasa itoshe kusema tu kwamba tulichokipata hii leo ni kina thamani kubwa, kina maana kubwa, na sisi kama Simba tunajivunia pakubwa.
Ahmed, mchezo ujao mnakwenda kumkosa mtu ambaye amesababisha penalti ya leo, Bernard Morrison. Hili kwako unaona limekaeje?
Ni pengo, lakini tumeshajiandaa nalo kwa sababu tulifahamu tangu mwanzo kwamba Bernard hatutoenda naye Afrika Kusini, na yeye alifahamu hilo, na ndio maana hii leo amecheza kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake inapata ushindi. Kwa sisi Simba hatuna deni na Bernard Morrison, ni yeye Bernard ndiye ambaye anatudai sisi Simba. Amefanya kazi yake kwa umakini mkubwa, kilichobaki ni sisi kumlipa kwa kutinga nusu finali.
Watu wana hofu mechi zilizobakia kubwa katika kumalizika karibu kwa mwezi huu. Yanga yupo tarehe 30, Kaizer Chiefs nani Orlando Pirates tarehe 24. Hii kwako wewe, hizi mechi mbili kubwa uone kama zitawatoa mchezoni kuelekea nusu finali?
Mechi kubwa ambayo tumesalia nayo mwezi huu wa 4 ni mechi ya tarehe 24 dhidi ya Orlando Pirates. Ndio mechi ambayo inaweza ikatunyima usingizi kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutimiza malengo yetu ya msimu huu ya kucheza nusu finali. Ndio mechi pekee ambayo sisi wana Simba tunaifikiria, tunaiwaza, tunaitaka, tuna hamu nayo kweli kweli. Mechi nyingine zote ambazo zimesalia ndani ya mwezi huu kwetu zinabaki kuwa mechi za kawaida. Simba tumeshahama huko kwenye kuwekeza akili, nguvu kwenye mechi dhidi ya Yanga. Tunacheza naye Kama ambavyo tunacheza naye na Polisi. Tukimfunga inakuwa ni sherehe ya kumfunga, akitufunga tunaondoka tumefungwa. Lakini hatuwezi kuwekeza nguvu kama ambavyo wanawekeza wenzetu kwamba mechi yao kubwa pekee ni kumfunga Simba, mafanikio yake pekee ni kumfunga Simba. Tumeshahama huko, tumehama kwenye zama za matani, zama za kutaniana. Hivi sasa tunafanya mpira maendeleo. Maendeleo ya mpira unayapata kwenye michuano ya Afrika. Tunamwaza Orlando hivi sasa.
Shukrani sana.
Mbona mapema?
Umepoa sana leo, sio kama nilivyokuzoea. Tukaona labda tukimwacha msemaji akapumzike.
Hata hivyo ni usiku, wacha tukale dako.
Ahmed, katika slogan inasema one dream one team. Kuna mashabiki ambao wanasema kwamba mimi nataka labda kwenda na klabu yangu huko katika mechi inayofuata. Je, utaratibu ukoje waweza wa safari nzima mpaka kwenda kule?
Yeah. Kwanza hapo kwenye mashabiki nitumie fursa hii kuwashukuru sana mashabiki wa Simba hii leo. Wametuonesha ukubwa wao, wametuonesha thamani yao, wametuonesha kwamba wao ni kweli mashabiki wa Simba, sio wanyonge. Na nilikuwa nazungumza pale na Shomari Kapombe baada ya filimbi ya mwisho kumalizika, akaniambia, "Dah brother, hongera sana. Unajua kuna wakati unachoka mtu, kuna wakati unazidiwa, lakini ukisikia zile kelele za mashabiki zinakuamsha na kuanza upya." Hii maana yake ni kwamba ile dhana ya shabiki ni mchezaji wa 12 kwa Simba hii leo na siku za nyuma imefanya kazi pakubwa. Kwa mimi binafsi niwashukuru sana mashabiki wa Simba na uongozi mzima wa Simba unawashukuru sana mashabiki wetu, hakika mmetulipa kile ambacho tumekifanya. Tumemaliza hapa, tunaelekea Afrika Kusini. Utaratibu wa namna ya mashabiki kufika Afrika Kusini ama kwenda Afrika Kusini tutautoa ndani ya wiki hii kabla ya safari kuanza. Niwahakikishie tu kwamba tunafanya kila jitihada kutoa basi hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Afrika Kusini, mashabiki wetu wachache wakaandike historia ya kuiona mnyama anatinga nusu fainali.
Ahmed, umetimiza siku 100 ndani ya klabu ya Simba. Ulikuwa na target, yani unafikiri umefikia kile ambacho ulipoanza mpaka sasa kwa siku 100?
Target bado. Target ni kuendelea kufanya makubwa ndani ya Simba. Niliyoyafanya ni machache katika mengi ambayo natakiwa kuyafanya. Kwa hiyo nina jukumu kubwa la kuwekeza nguvu, akili na maarifa kuhakikisha kwamba naifikisha Simba pale ambapo inahitajika kufika, lakini vile vile tunaifikisha Simba kwenye kilele cha mafanikio. Lakini hapo hapo kwenye hizo siku 100 mimi niwapongeze na niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mmekuwa chachu ya mimi kufika hapa, mmekuwa mkinipa support kubwa ya mimi kufika hapa. Mmenisaidia kwenye mazingira magumu kuzunguka Dar es Salaam nzima, kupanda mapantoni, kupanda matreni, kufanyaje fanyaje. Yote hiyo ni kwa sababu ya mapenzi yenu kwanza na mpira wa miguu wa nchi hii, lakini vile vile mapenzi yenu kwangu mimi kama mwenzenu. Kwa hiyo mimi niseme ndugu zangu waandishi wa habari, msinichoke. Bado tuna project nyingi, bado tuna safari ndefu ambazo haziwezi kufanya. Watu wote ambao wamejaa hapa Benjamin Mkapa hii leo hawajaja kwa sababu waliona taarifa kupitia account za Simba, bali waliona taarifa kupitia vyombo vyenu vya habari. Ndugu zanguni, tuendelee kushikamana.